Ni siku 100 tangu gavana watatu katika kaunti ya Kiambu Daktari James Nyoro kuchukua hatamu.
Then you give me that one.
Wakazi wanasema ni vigumu kujua iwapo ameafikia ahadi zake, kwani alichukua hatamu wakati wa janga la corona.
Kutoka achukue uongozi siku 100, currently hatuwezi kumwekea mzigo kubwa kwa sababu situation ya nchi imekaa, amechukua uongozi kukiwa na mashida mengi.
Hatua ya kuwarejesha serikalini viongozi walioanzisha muungano wa United for Kiambu ikionekana kufufua ndoto ya kuendelea kwa kaunti kama walivyoahidi wanakiambu wakati wa kampeni.
Tunaona kama itakuwa ina maana sana kwa sababu ndoto yao venye walikuwa wanapanga Kiambu Unite itafikia. Na sisi kama wananchi tuliwachagua tukawamwagia kura zote tukiwa na imani nao watafanya kazi pamoja, lakini vita baadaye zikakuja zikarudi zikakuja.
Kwa upande wake, Gavana Nyoro akieleza mambo muhimu ambayo ameafikia, la muhimu ikiwa ni kukomesha vita na migogoro ya kisiasa iliyokuwa ikishuhudiwa hapo mbeleni.
As a county is that for the first time we are having peace. Ile kelele tulikuwa nayo mingi hatuna, kwa sababu we have straightened government. Tulikuta project zingine which was stalled. We had about 6 tarmac roads that were stalled. And within the period that we have been there, we have paid all the bills and we have been able to start afresh.
Kwa sasa macho yote na matumaini ya wanakiambu yamesalia mikononi mwa uongozi ulioko kwa sasa ili kuona iwapo kwa muda wa miaka 2 iliyosalia ahadi zote zitaafikiwa. Huenda kuungana tena kwa viongozi walioanzisha vuguvugu la United for Kiambu kukafufua ndoto ya maendeleo kwa wanakiambu. Ila swali ni je, kilichowatenganisha viongozi hawa kimetatuliwa? Paul Njau, Runinga ya K24, kaunti ya Kiambu.